Mtu huko ana sehemu nyingine alishaalikwa hiyo tarehe, utalazimisha aende huku kwenye harusi kwa sababu tu ni rafiki wa mpenzi wake ndo anao.
Wapi?
Rafiki wa mpenzi wake na sherehe ya harusi. Kuna vitu vingine jamani tusio tunapenda kuvikuza sana.
Sana.
Sio kama kwa sababu ni sherehe ya msanii tena wasanii wote wanatakiwa waende. Asipoenda eti hajaalikwa, hapana. Kuna mwingine kaalikwa, lakini pengine hata ile tunasema mipango yake haikuwa kwenye ile sherehe. Pengine ameshatoa sababu pia kwamba mimi hapa sitahudhuria. Sasa hao wambea huko wanaokaa kusubiria ndo wataanza kusema kazuiliwa.
Watayazusha.
Ewa, kazuiliwa. Huyu mwingine ataanza kusema oh, sijui mara penzi lenyewe halipo vizuri. Ili kuongea binadamu hiyo ni kawaida yetu. Ila likija swala la wasanii kutohudhuria kwenye matukio kisa tu ya wasanii wenzao. Mbona ile harusi alienda Zuchu wa kushindwa kwenda Nigeria kweli?
Eti.
Nigeria hapo wa kushindwa kwenda, anaenda sehemu nyingine zipi kubwa kubwa?
Lakini ndo hajakwenda sasa.
Hajakwenda, pengine ratiba zake nyingine ambazo zimeingiliana. Mbona wasanii wengine wengi tulikuwa tunategemea wataenda na hawajaenda?
Hawajaenda.
Na sio kwamba hajaalikwa, pengine kaalikwa, lakini mambo yameingiliana na shughuli nyingine binafsi alizokuwa nazo yeye, kwa hiyo huwezi kulazimisha lazima niende. Wakienda wachache wameshawakilisha, huwezi kuchukua Tanzania nzima ukaipeleke Nigeria kufanya fujo. Hapana.
Hapana.
Kule ni kwa watu wamealikwa, wameenda wachache, basi walaenda wameenda kuwakilisha na wengine waliokuwa hapa. Hata na hapo pia ikifanyika sherehe, wale wa Nigeria hawatakuja wote wabebane, wale waje huku jamani. Watachukuana kidogo, watakuja kuwakilisha walokopo kule. Ndio mambo yanavyokuwa. Mambo mengine yaende, sio kwamba tu harusi ya mtu kweli yasimamishe na shughuli zako pengine nazo ni za kukupatia pesa wewe. Hapana, hapana, haiwezekani.
Hapana.
Hapana.